Ndugu zanguni, poleni kwanza kwa kuwaweka. Mambo yalikuwa mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kufika. Kwa sauti tena. Haya, nitaongeza. Nimefurahi tumekuja kuonana na ndugu zangu wana Simba Buhongwa, lakini jukumu la kwanza ambalo ninawaachia kuanzia sasa, tufanye mpango hapa Buhongwa tupate tawi letu. Kwa hiyo Kabago, hakikisha unawakusanya watu wako tuje tuzindue tawi hapa. Tutakapokuja kucheza mechi na Pamba Jiji, tuje tufanye sherehe za uzinduzi wa tawi la Simba Buhongwa. Buhongwa ni mji mkubwa, una watu wengi, Mwanza yote imehamia huku Buhongwa. Kwa hiyo lazima tupate tawi letu na sisi watu wa Buhongwa kwa ajili ya kukaa, kujadili na kuzungumza mambo yetu yanayohusiana na Simba Sports Club. Kwa hilo lianze sasa mchakato wake, kila mmoja afuate taratibu zinazohitajika, ambapo ni kuchukua kadi either CRDB ama NMB, na kama tayari unayo unaibadilisha tu matumizi, inakuwa kadi ya Simba. Tunakuja tunafanya uzinduzi wa tawi hapa, mambo yanakuwa bambam. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu wa kwanza. Ujumbe wangu wa pili ambao nimekuja nao hapa Buhongwa inatokana na ziara ambayo tumeianza siku 4 zilizopita ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali kuwahamasisha wanasimba kununua jezi za klabu yetu ya Simba Sports Club. Na niwapongeze kwa hapa Buhongwa, sijajua mlijipanga ama ni utaratibu wenu, lakini tumefurahi kuona watu wengi wana jezi mpya za msimu huu za Simba Sports. Kwa hilo mjipongeze sana. Jukumu la kwanza nani efanya maarifa bwana, tumpate yule mwenye kofia yule. Tumuite. Kwa ndugu zangu, ni jukumu la kwanza la mwana Simba ni kununua jezi ya klabu. Tukishazindua jezi, kinachofuata ni kila mwana Simba kununua jezi ya zamani. Inabaki kuwa ya zamani, unakwenda kununua jezi mpya. Kwa dada yangu, hiyo yako nzuri, lakini ya zamani tupambane. Zilipendwa. Tupambane, kila mmoja anunue jezi mpya za msimu huu. Lakini usiishie tu kununua jezi mpya, ununue jezi original za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa kufanya hivyo, unakuwa unaichangia klabu yako kujiendeleza kiuchumi. Na kinyume chake ni kwamba utakaponunua jezi feki, unaiangamiza na kuiumiza klabu yako kiuchumi. Sidhani kama kuna mwanabuhongwa ambaye yuko tayari kuiangamiza klabu yake kiuchumi. Panda hapa kamandangu.
Mambo vipi kwanza Metilani?
Ehe, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Uko sawa sawa bwana?
Sana kabisa.
Ehe. Na tunapozungumzia jezi feki tunazungumzia hii ya hapa. Hii alovaa ndugu yetu ni jezi feki. Kwa hiyo kama shilingi ngapi umenunua hii?
20.
20,000. Ulikuwa unajua kama ni feki?
Nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua? Sasa mbona umeenda kujitwisha jezi feki?
Kipato changu ni kidogo.
Ni kidogo.
Lazima niseme kulingana na kipato changu.
Sasa si ungeimeki ukanunua original.
Blaza, maisha ni magumu. Kwa sababu timu yangu naipenda ndio maana nilifanya hivi.
Sasa hiyo 20,000 ulioitoa imekwenda kuiumiza klabu yako ya Simba. Kwa hiyo timu unaoipenda umeshaiumiza kwa 20,000.
Ni kweli?
Sasa tuendelee kuiumiza Simba yetu.
Hamna. Hatuwezi kuiumiza, ila sema sasa kulingana na washabiki wengine wa hali ya chini. Unaona, ambaye hawezi akaimudu shilingi 45,000.
Na tano.
Unaona? Na maana mimi kwa sababu timu yangu naipenda, nilitoa 20,000 kulingana na kipato changu.
Asa ile 20 uliotoa haijaenda kuisaidia timu yetu, imekwenda kuiangamiza. Kwa hiyo mapenzi yako yamekwenda kuiathiri klabu yetu ya Simba Sports. Ile 20,000 ulioitoa haijaingia mahala popote kwenye klabu yetu.
Sawa. Kwa mimi sasa ombi langu ilikuwa natakiwa kwamba sasa wanaouza hizi jezi feki wazuiliwe zisitoke, ili wengine wasije wakanunua jezi feki.
Ombi lako. Sawa sawa.
Mimi niko hapo.
Sasa ziko njia mbili. Ya kwanza ni kuwazuia, na hiyo inayofanyika.
Sawa.
Ya pili ni ninyi msiende kununua.
Sawa kabisa.
Sawa bwana?
Sawa.
Endelea kuenjoy biskuti.
Asante sana.
Nashukuru bwana.
Unatumia na wewe? Tumia dada, au sio? Mwingine? Mambo vipi na wewe? Uko vipi? Mimi lazima niongee point kwa sababu simu yangu.
Kwa hiyo bwana, ndugu zanguni, inawezekana kweli hoja ya kipato ikawa ni ya msingi sana, na sisi tunafahamu hali zetu wa Tanzania ni ngumu, na ndio maana jezi ikawa ni shilingi 45,000. Hii jezi kwa ubora uliokuwa nayo, matilio ya hii jezi, kama tungesema tuuze inavyostahili kuuzwa, si chini ya 100,000. Lakini kwa kuwa tunatambua ya kwamba Watanzania wengi hali zetu ni ngumu, ndio maana tukaweka shilingi 45,000. Kwa hiyo unafanyaje basi? Msimu wa uzinduzi wa jezi unafahamika. Cha kufanya ni kwamba unaiweka hela yako mapema. Ukifika muda unakwenda kununua jezi yako, 45,000 yako inakuwa tayari imetimia. Lakini siku hizi iko njia nyepesi ya kununua jezi kwa njia rahisi zaidi. Mnaweza mkajikusanya kwa pamoja hapa, watu wa Buhongwa, mkachanga fedha zenu, mkanunua jezi kwa bei ya jumla ya shilingi 32,000. Yaani badala ya kununua mmoja mmoja shilingi 45,000, mkajiandikisha kwa mweka hazina wenu ambaye mnamwamini, asiwe mjanja mjanja akala nayo akala nyoya, mkajiandikisha, mkajikusanya, kila mwanachama wa tawi la Buhongwa mkatoa shilingi 32,000 ukanunua jezi yako kwa bei ya jumla. Hiyo ni njia mojawapo ya wanasimba wengi kupata jezi kwa bei rahisi. Kwa hiyo angalia, kutoka shilingi 20,000 ambayo umenunua jezi feki mpaka shilingi 32,000, gepu ni shilingi 12,000 pekee. Kwa hiyo tuyatumie matawi yetu, hata kama bado halijawa tawi rasmi, lakini tutumie umoja wetu, tujikusanye kwa pamoja, tununue jezi kwa pamoja. Kama 45 ni nyingi, basi tununue walau kwa 32, ili kila mmoja aweze kumiliki jezi yake halali, jezi yake original na kwa bei rahisi. Nadhani hilo tumeelewana. Unaponunua jezi feki, wengi hawajui, wakishaona jezi tayari ina nembo ya Simba, ina Jayrutty hapa, ina Diadora ya mchongo, anajua akinunua hiyo jezi inakwenda kuichangia Simba Sports Club. Hiyo jezi ambayo umenunua hata thumni yake haingii kwenye klabu yetu. Kwa kila mmoja akinunua feki hapa, maana yake tunainyima klabu yetu mapato ambayo yangeisaidia kwenye kuiendesha timu yetu. Kwa hilo tulifahamu vema, unaponunua feki maana yake unapigana vita dhidi ya timu yako unayoipenda ya Simba Sports Club. Ndugu zangu ni wanabuhongwa, pamoja na hayo ambayo yanahusiana na jezi, lakini niwaeleze machache kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club, hasa maendeleo yake kuelekea msimu huu wa kimashindano. Lakini kabla ya kufika huku, niwaambie tu ya kwamba tutakapokuja kucheza mechi na Pamba Jiji, maandalizi ya mchezo huo yaanze hivi sasa, ili tutakapokuja kucheza hiyo mechi iwe ni kumalizia kazi ambayo tayari tumeshaifanya. Na mechi na sisi na Pamba haijawahi kuwa nyepesi, hasa inapochezwa CCM Kirumba. Nyote mnakumbuka masekeseke ambayo yalitokea msimu uliopita. Kwa hiyo lazima tuanze kujiandaa hivi sasa kumkabili mpinzani wetu Pamba Jiji, tuondoke na alama tatu hapa. Katibu Bwana Kabago pamoja na jopo lako lote, hakikisheni tunaanza maandalizi mapema. Mtambo Ewa. Asante bwana Uloleta. Ila haina sauti sana, ila inatosha. Kwa maandalizi yaanze mapema. Tunataka alama tatu dhidi ya Pamba Jiji, na nyinyi ndio wenyeji, tunawategemea zaidi nyinyi kwenye mapambano. Sisi tunakuja kupita mle ambapo nyinyi mmeshafanya maandalizi. Ndugu zanguni, msimu huu tumedhamiria kurejesha heshima ya Simba Sports. Tumechoka, tumechoka, alafu tumechoka tena, alafu tumechoka sana dharau za watoto wadogo. Lazima tupambane kurejesha heshima yetu, na huu ndio msimu wa kurejesha heshima yetu. Tumeshaanza vizuri ligi msimu huu, tumeshinda mechi zote. Tumeanza vizuri michuano ya kimataifa, tumekwenda hatua inayofuata, na tumeanza vizuri zaidi kwa kuleta meneja wa viwango vya hali ya juu kweli kweli ambaye anakuja kuiongoza timu yetu. Mwaka huu tutashuhudia pira mikazo, pira tatu, pira la wakununa sio wetu. Wanaume hawanuni, wanaume wanakaza. Kwa hiyo tumepata meneja wa viwango vya juu sana ambaye tunaamini mwaka huu atatutoa kimasomaso. Lakini kututoa kimasomaso huko kunategemeana na mshikamano wetu wana Simba wa maeneo yote ya Tanzania hii. Mwana Simba wa Buhongwa, usiidharau nguvu yako, una nguvu kubwa ambayo unatakiwa uitumie kwenye kuipambania Simba yako, tuweze kupata matokeo, tuweze kurejesha heshima yetu. Na tunaposema heshima yetu, tunazungumzia ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tunazungumzia ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB, tunazungumzia kila kombe ambalo la ndani tunashiriki, tunatakiwa kubeba ubingwa huo. Na hiyo kazi inawezekana sana kulingana na aina ya timu tuliyokuwa nayo, aina ya wachezaji tuliokuwa nao, aina ya viongozi tuliokuwa nao, na aina ya benchi la ufundi tulilokuwa nalo. Kwa ndugu zangu wana Buhongwa, tembeeni kifua mbele, mwaka huu ni mwaka wa Simba Sports Club insha Allah. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wana Buhongwa, nimefurahi sana. Wito wangu wa mwisho tu ni kwamba tupambane tupate tawi hapa Buhongwa na tuje tulizindue kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kuja. Kama kuna mtu yoyote anahitaji kununua jezi, basi ziko hapo, achukue, msafara wetu uendelee. Asanteni sana.